Haleluya. Basi karibu sana, Mungu wetu akubariki popote unaponitazama. Ni siku nyingine njema aliyofanya Mungu wetu, na kukaribisha katika kipindi cha kujifunza kuhusu ndoto. Kuna siri nyingi katika ndoto ambazo unapaswa kuelewa. Unapaswa kuelewa kuna mambo mengi, kuna mafunuo mengi sana katika ndoto ambazo unapaswa kujua kama mwana wa Mungu, kwa sababu ndoto, kama vile mimi husema, sio mashambulizi, ila ni mafunuo ya matukio katika ulimwengu wa kiroho. Hivyo karibu sana siku ya leo. Asante kwa kutazama Ndoto TV. Ukombozi wako ni uhuru wako. Unaweza kumwalika mtu mwingine, unaweza kumtag, unaweza kutuma link, unaweza ukashare. Kama ni mara yako ya kwanza unatupata katika YouTube pia, karibu sana. Unaweza kusubscribe kwa channel hii na utabarikiwa sana. Bwana Yesu atukuzwe. Unajua Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Mungu wetu ni Mungu ambaye ananena nasi kwa njia tofauti. Anatumia katika kupitia ndoto, atatumia namna ama vitu navyo ufahamu nazo ili aweze kukupa ujumbe. Sijui kama umenielewa. Mara nyingi atatumia vitu ulivyo na ufahamu nazo ili aweze kukupa ujumbe, aweze kusema na maisha yako. Sasa leo hii ninataka nikakufunze hizi ndoto ambazo unapoziota zinakuashiria kuwa una make progress, ya kwamba waendelea vizuri, unafanya vizuri maishani. Ningetaka tukaweze kuomba ili tukaweze kuanza. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru. Tunapoanza kipindi cha leo, ninaomba utasema nasi, utasema na wanao, utawabariki, maana wewe ni Mungu unayebariki. Kwa jina la Kristo Yesu tumeomba, amina. Sasa kunazo ndoto ambazo unapoziota zinakuzungumzia kwamba una make progress ama maisha yako unafanya vizuri, unaendelea vizuri. Ni ndoto zinakuzungumzia kuwa unafanya vizuri maishani. Sasa utajuaje ya kwamba maisha yako unaendelea vizuri? Utajuaje kwamba una make progress katika maisha yako? Ni jinsi gani Mungu anavyonena nasi, Mungu ananena nasi, ama ni njia gani Mungu anatudhihirishia kupitia ndoto ya kwamba tunafanya vizuri. Sasa kunazo zile ndoto zinapokuja Mungu anazitumia ama atakufunulia ndoto kukuonesha kwamba unaendelea vizuri, na ndizo nataka tukaweze kuangalia leo hii. Nataka ukaelewe yetu inategemea kufaulu. Tunapofaulu maishani, tunapokuwa na progress maishani, basi tutajikuta kwamba tuna hali ya kuridhika, tuna hali ya kufurahia kwa sababu mambo yanaenda vizuri. Utakubaliana nami, wakati mambo yanaenda vizuri maishani una furaha, lakini mambo yanapoenda vibaya moyo wako unasononeka. Kwa hiyo maisha yetu itapata furaha, itapata raha, tutahisi tumetosheleka punde tu tunapoanza kuona kuna mabadiliko, kuna progress ambao ama tunafanya vizuri maishani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unapoona unaendelea vizuri, basi inakuonesha kwamba kuna matokeo mazuri unapata maishani. Sasa chochote ambacho hakiko kwenye njia nzuri, hakiko kwenye mpangilio, chochote ambacho hakiko kwenye direction ya Mungu, basi hakiwezi kuleta matokeo. Unapofanya mambo nje ya mwongozo wa Mungu, hakuna matokeo utakayapata maishani. Maana Mungu muda wote anapokuwa nawe anakupa mwongozo. Sasa ni ndoto ipi ama ni ndoto zipi hizi tano ambazo zitakuonesha kwamba una make progress ama Maisha yako unafanya vizuri licha ya changamoto unapitia. Namaanisha nini? Unajua, unapokuwa na hizi ndoto, licha ya changamoto unazopitia, maana maishani kunazo changamoto, kila kiwango Mungu anakupeleka kuna changamoto. Sasa zile changamoto hazikuoneshi kwamba unafanya vibaya. Zile changamoto zipo, maana chochote kilicho na Mungu huwa kinapingwa. Chochote kilicho kwenye mapenzi ya Mungu, kama alivyosema nabii wa Mungu Prophet TB Joshua, huwa kinavutia mashambulizi, maana muda wote shetani anapigana na kilicho na Mungu. Biashara ikiwa ilianza na Mungu, atajaribu kupinga. Sasa wewe unajiuliza kwa nini vita vyangu ni kali? Ni kwa sababu una Mungu, na shetani anataka akutenge na Mungu, akuondoe kwenye uwepo wake. Kwa hiyo haijalishi unapitia nini leo hii, kama unaota hizi ndoto basi ongera sana. Ndoto ya kwanza, ukiota unaendesha gari na unaendesha gari kwenye katika hali ya uangalifu sana na mwendo ambao ni mzuri, hau overspeed, yani unaendesha gari katika hali nzuri, kwenye speed nzuri, unaendesha gari ukiwa mwangalifu. Ama pia kando na kuendesha gari unaona unakimbia, unakimbia, sio kukimbizwa, tofautisha, sio kukimbizwa, unakimbia. Huenda unaona ni mazoezi, unakimbia kwenye ile speed wastani, speed ambao haikuchoshi, speed ambao yani iko sawa. Kwa gari huenda umebebwa, anayeendesha gari anaiendesha kwenye speed nzuri, unasikia umetulia, unasikia uko na raha. Basi ndoto hiyo inakuzungumzia ya kwamba ni ndoto inayokuhimiza ya kwamba katika kile unachokifanya endelea kukifanya, kwa sababu unakifanya kwa speed inayotakikana, uko kwenye mpangilio wa Mungu. Kitabu cha Wafilipi 3, Philippians chapter 3 and verse number 14, Wafilipi 3:14 inasema hivi: na kaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema anakaza mwendo akafikirie, yani anaenda kwenye mwendo ambao unafaa, hakuna kung'ang'ana, hakuna nini. Kwa hiyo mwana wa Mungu, unapokuwa na ndoto hii, unaona unaendesha gari kwenye speed nzuri, ama umebebwa, anaendesha akiwa na umakini barabarani, ama unaona unakimbia kwenye mbio, kwenye kasi inayotakikana, sio kukimbizwa, basi inakuzungumzia endelea kufanya unachokifanya, uko kwenye direction nzuri, au unafanya vizuri maishani. Kwa hiyo usikate tamaa licha ya magumu unayopitia, changamoto unayopitia, endelea kufanya unachokifanya. Huenda biashara ifanye vizuri, huenda kazi ifanye vizuri, lakini umeota ndoto hii, endelea kutia bidii, endelea kutia bidii, maana ni ndoto inakuhimiza tia bidii, maana kile unachokifanya unafanya kwa njia inayotakikana, na chochote unachokifanya kwa njia inayofaa, basi utapata matokeo. Ndoto ya pili ni kuona uko kwenye lift, elevator, uko kwenye lift unaenda juu, ama unapanda zile ngazi kwenye ghorofa. Naomba kama ni mara yako ya kwanza kwa YouTube, naomba ukaweze kulike na utabarikiwa. Wale ambao umeingia like, unaweza ukasubscribe na Bwana wetu atakubariki. Unaona uko kwenye lift unaenda juu, unapanda ngazi ukienda juu, basi ndoto hii ni nzuri. Ndoto hii inakuzungumzia tia bidii, tia fora kwa kile unachokifanya. Ni muda wako wa kuinuliwa, ni muda wako wa kubarikiwa. Hata kama kuna changamoto na umeota ndoto hii, basi inakuzungumzia utie bora, nani fora, tia, weka jitihada, tia bidii kwa kile unachokifanya.
maana unaenda kuona matunda. Ndoto ya tatu ni ndoto unayoota una nywele ndefu, nywele ni ndefu alafu inapendeza, especially kwa kina dada. Una nywele ndefu ama unaona unachana nywele yako na imekuwa ni ndefu, basi ni ndoto nzuri kabisa, ni ndoto ambayo inakuzungumzia, maana Mungu anatumia nywele, atatumia nywele kusema nawe. Kumbuka Biblia inasema kwamba nywele ni fahari ya mwanamke. Kwa hiyo Mungu atatumia nywele yako kusema nawe ya kwamba kuna growth, kuna kukua maishani mwako. Wacha nisome andiko hili, kitabu cha Waamuzi, the book of Judges, Waamuzi 16, Judges chapter 16 verse number 17, 16, 17. Inasema, ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika atakufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu. Sasa Samsoni anamweleza kuhusu nywele yake. Kumbuka nywele ile ndiyo ilikuwa inampa nguvu. Nywele ile ilikuwa ni symbol ya agano kati yake na Mungu. Sasa anamwambia nikinyolewa ndipo nitakuwa dhaifu. Kwa hiyo wale ambao unaota unaona unanyolewa, ni kumaanisha kwamba wanaondoa mafanikio yako, progress yako, wanakufanya kuwa mtu dhaifu. Nimenyolewa nywele kwa ndoto, wengi wameota hiyo ndoto, ama ukiamka unakuta umenyolewa kabisa. Basi hii inaonesha wanataka kukufanya kuwa mdhaifu. So unapoona nywele yako yapendeza, nywele yako ina nguvu, nywele yako ni maridadi, basi nywele hii Mungu anakuzungumzia kuhusu growth. Anakwambia kuna growth maishani mwako kwa kile unachofanya, endelea kutia fora, basi utafanikiwa. Sasa kwa Samson nywele yake ilikuwa ina present mambo matatu. Mambo mawili. Number one, ilikuwa ina okay, mambo matatu. Ilikuwa ina represent power, ilikuwa ina represent strength pamoja na covenant, ambaye hapa tunaweza ita progress. Sasa aliponyolewa nguvu ilimuishia, aliponyolewa akawa mdhaifu, aliponyolewa ile agano kati yake na Mungu ikawa tena ni hafifu, mpaka wakati Biblia inasema na nywele ya Samsoni ilipoanza kuota tena, akaomba kulipisha kisasi na Mungu akamjalia. Nywele ilipoanza kuota tena. Sasa nywele yako unapoona inapendeza, inamaanisha power, una nguvu, umepewa nguvu. Kwa kile unachofanya kuna nguvu. Inazungumzia una uwezo sawa sawa, na pia kuna progress kwa kile unachokifanya. Kwa hiyo progress, ama unapofanya vizuri maishani unaona matokeo, itakufanya kuwa na nguvu, itakupa uwezo sawa sawa, itakupa ujasiri. Ndoto ya nne, unapoota unahamia mji tofauti. Unaota unahamia kwenda mji mwingine, unahamia nyumba mpya. Sasa hii ni nzuri, ni ndoto ambayo inakwambia kuna mabadiliko, kuna progress inakuja maishani, ama maisha yako unafanya vizuri. Kwa hiyo kuna mabadiliko, kuna mambo mazuri yanaendelea maishani mwako. Elewa hii, hata kama unapitia mambo magumu na ukaota unahama ama unahamia mji tofauti na pale ulipo, ama unahamia nyumba nyingine mpya nzuri kuliko ile uliyokuwa unaishi, ama unaona upo unajenga nyumba yako, nikiongezea Unajenga, basi ni progress. Kitabu cha Mwanzo, Genesis 26, Mwanzo 26, Mwanzo 26 aya ndogo 22, Genesis 26 verse 22 inasema, akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehobothi, akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Nasi tutazidi katika nchi. Kuongezeka, progress ama kufanya vizuri ni kuongezeka. Sasa maandiko yanasema akaondoka huko mahali alipata upinzani, akaondoka akaenda kwingine, akachimba kisima, akapata maji, akakiita jina lake Rehobothi, kwa maana Bwana ametufanyia nafasi. Kwa hiyo kuona unaenda mji mwingine ni kwamba Mungu amekufanyia nafasi. Sasa Merab, nimetoka kuongelea hiyo kuota mtu anakunyoa, nimeguzia tu, nimeguzia na nimesema si ni kuonesha umeondolewa nguvu. Samsoni aliponyolewa nini ilifanyika? Utukufu uliondolewa, mamlaka iliondolewa. Jamani, sikizeni somo, sikizeni somo, maana sasa kile Merab ananiuliza nimetoka tu kukigusia. Amen. Sasa kama nywele ni utukufu na Merab kitundu umenyolewa, inamaanisha nini? Si utukufu umeondolewa? Okay, ya mwisho, ukiota umembeba mtoto aliye na afya, umembeba mtoto ambaye ana afya na ana raha, yaani huyu mtoto ana furaha na unamuona ana afya, basi unafanya vizuri maishani, maana watoto ni kiashiria cha baraka wakiwa na afya na wakiwa na raha. Hebu imagine unabeba mtoto ambaye ni mgonjwa, unabeba mtoto ambaye amedhoofika kiafya, mtoto ambaye analia, mtoto ambaye anasumbua. Hii inakuzungumzia kwamba unachokifanya hautapata matokeo, unachokifanya hautaweza kuendelea vizuri. Sawa sawa. Hii inakuonesha kuna shida, kuna tatizo. Kitabu cha Zaburi 128, Psalms 128. Hata kujinyoa mwenyewe ni mbaya, nywele ni fahari. Inaonyesha kwamba kile unachokifanya Merab, unafanya kitu ambacho kinaharibu baraka zako. Kuna mambo unayafanya yanaondoa utukufu wako. So angalia ni mambo yapi hayo unayafanya yanakuharibia. Zaburi 128 mstari wa 3. Psalms 128 verse 3 inasema mkeo atakuwa kama mzabibu. Unasikia hiyo? Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao. Haleluya. Wandugu, mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Watoto wako watakuwa kama miche ya mzeituni wakizunguka meza yako. Wale ambao una watoto, Zaburi 128 ni andiko nzuri kuwaombea wanao. Wale watoto wanakusumbua, Zaburi 128 mstari wa 3 inakuwa nzuri sana kuombea huyo mwanao. Anapaswa kuwa kama miche ambao ya mzeituni ambao umezunguka nini? Meza yako. Yani wawe ni watoto wenye raha. Kwa hiyo kuona hii umebeba mtoto ambaye ana afya nzuri, huyu mtoto ana raha, basi ni ndoto inakuzungumzia una make progress maishani, unafanya vyema maishani hata kama kuna changamoto. Haleluya. Ndoto nzuri, ndoto nzuri, ndoto nzuri.
Tunashukuru Mungu. Amen. Kwa hiyo zingatia sana, zingatia sana. Kuzo, karibu sana, karibu sana, barikiwe sana Kuzo. Amen. Salimiana. Nafurahi kuona kazini yangu wako hapa leo upande wa Facebook. God bless you. Wasalimie. Amen, amen, amen. Okay. Wacha niweze kupitia ndoto zenu. Usipuuze ndoto unazoziota. Usijaribu kupuuza ndoto unazoziota, na Mungu wetu atakubariki kabisa. Haleluya. Pia unaweza support Ndoto TV. Mpendwa mtazamaji, unaweza support Ndoto TV. Details ndizo hizo hapo. Unaweza kusupport na Mungu wetu atakubariki. Unaweza ukatuma pia sadaka yako. Haleluya. Na kwenye YouTube naomba tukaweze kulike, alafu moja kwa moja niweze kwenda through ndoto zenu. Glory to Jesus. Wapendwa wa YouTube, kumbukeni password tuweze kulike tuwafikie wengi ili niweze kwenda through ndoto zenu na Mungu atawabariki. Naona Rachel, barikiwe sana ukiwa Kajiado. God bless you. Mungu akubariki. Okay. Beatrice, shalom. Irene, shalom. Irene, tutafanya ibada leo. Elizabeth, Mungu akubariki. Tebi unasema niliota kula mandazi na chai. Hongera sana, ni nzuri, ni nzuri. Mungu anakuletea majira ya utulivu na kuridhika. Hii ni nzuri. Mungu akubariki sana kwa season unayoingia, majira unayoingia. Victoria unasema mtumishi shalom. Okay. Yesu asifiwe unavyosema. Niliota na kula chakula wali, nyama, pilau na ndizi kwenye sinia, ila nilikuwa nakula na watoto. Sasa kitu tunaangalia kwa hali hii, ulikuwa kwa hali gani ulipokuwa unakula? Ulikuwa unajihisi una raha ama namna gani? Ila kama ulikuwa na raha na hawa watoto hawakuwa na tatizo lolote, basi kuna baraka, kuna jambo Mungu anaenda kufanya pale nyumbani ama kwa familia ambaye itawaleta pamoja kama familia na mtafurahia wema wa Mungu. Kumbuka Zaburi 23 nasema Bwana anaandaa meza machoni pa watesi wangu. Kwa hiyo huenda pia Mungu anataka kukuandalia meza mbele pa watesi wako. Hadi unasema saizi naota nikiwa sehemu za zamani shule nafanya mtihani, muda mwingine naota nipo na marafiki wa zamani. Unapoota ukiwa na marafiki wa zamani, uko mahali ulikoishi kitambo, unafanya mtihani. Kitu ningetaka kujua kwa mtihani, ulifanya mtihani ukaona umemaliza, na baada ya mtihani uliona umefaulu ule mtihani, ama uliona umefika kwenye chumba cha mtihani ukiwa umechelewa, ama ulipokuwa unafanya mtihani kalamu ikakataa kuandika, muda ukaisha kama haujamaliza. Sasa kama hiyo imefanyika, nikigusia yote mpaka marafiki wa kitambo, ulikokuwa unaishi kitambo, ni roho ya kukurudisha nyuma. Unarudishwa nyuma kwa past mistakes, past failure, yani yale yaliyofanyika kule, machungu uliyoyapitia yanataka kuinuka tena. Na kama ndivyo ilivyo, angalia maisha yako, hakuna kujiendeleza. Maisha yako umekwama mahali pamoja. Kwa hiyo kwa swala hilo, hili ni jambo ambalo unatakana unashughulikia madhabahu.
Mimi nimeota nikihisi harufu mbaya ya choo. Tena naona tukipanga sasa hii ya harufu mbaya ya Elizabeth. Si kuna wiki nimefunza hapa, hiyo video iko kuhusu unapoota harufu, na nikapeana hizo harufu zinakuzungumzia kuna shida, kuna mchawi karibu. Sasa wewe unahisi harufu mbaya ya choo, tena unasema tukipanga laini kuingia chooni, wengine hawana shida na harufu, lakini when it reached my turn nilishindwa kuingia choo juu ya harufu na ukuta chafu. Hiyo inakuonesha kuna pingamizi kwa hatua unayetaka kuchukua. Chochote unachokifanya kuna pingamizi, kuna roho inaachiliwa kukudiscourage usifanye kile unachotaka kufanya, na hiyo ni roho ya uchawi. Unahitaji kudeal na witchcraft altar, ni roho ya uchawi. Wengine hawahisi, in other words, wengine wanafanya vizuri, maybe watu mlisoma na wao, watu mmelelewa pamoja, wengine wanafanya vizuri, lakini ikija upande wako kuna evil force ambaye inajaribu kukuzuilia usimake any step. So hii ni vita ya kiroho. Kujinyoa unajiondoa, kuna vitu unavifanya ambavyo vinaondoa utukufu maishani mwako. Helen Mwende, barikiwe sana. Caroline unasema shalom pastor, me niko Lebanon but niliota niko nyumbani na mtoi mzungu, nilikuwa kwa njia then akapotea, sikumuona tena. Mambo mawili, angalia usije ukatoka kule ukiwa na ujauzito, ambapo unapokuja yule mtoto aje afe. Jambo lingine pia inakuzungumzia mtoto ni baraka. Angalia wakati utakaporudi nyumbani uje ukute kile ulichokisanya kule. Baraka, vitu ulivyovisanya, ukifika huku nyumbani unakuja kukuta kwamba inaisha bila kufanya chochote. Kwa hiyo ni ndoto inakutahadharisha. Kwa hiyo angalia sana na uombe Mungu usije ukarudi. Nimeona wengi wamerudi then wanakuwa ni kama watu ambaye hawakwenda kufanya kazi. Huyo unasema leo asubuhi nimeota ninaendesha pikipiki, watu wabaya wanataka kuninyang'anya, nikapambana nao wakakimbia. Naomba unisikize, kuna kitu ambacho uko nacho ambacho ni cha thamana, kuna kitu uko nacho ambacho ni kizuri, tafadhali kitunze. Elewa ya kwamba upo kwenye vita, adui anataka akunyang'anye kitu fulani, kuna kitu anataka kuondolee, kuna kitu anataka akupe. Ni nini ambacho anataka kukupa? Either ni huzuni, maana unapopoteza kitu ambacho ni cha dhamana kwako, basi utabaki na huzuni. Kwa hiyo hii inakuonyesha kuna vita inayoendelea kwenye ulimwengu wa kiroho, unatakikana kuweza kuishinda ama kuidhibiti. Shaz Kasumbi, Mungu akubariki sana. Aha. Petronila, ubarikiwe sana. Niliota bibi yangu aliyefariki akinipa supu na pombe ya kienyeji tukiwa kijijini, na nilimuona baba mkubwa akipita. Tafadhali, hii unashirikishwa, unaridhishwa mizimu ya kijamii, unaridhishwa laana na vitu vya kifamilia. Kwa mfano, kama kwenu kuna uganga na nini ilikuwepo, ndio unaridhishwa, kwa sababu anayekupa hivi vitu ashakufa. Sasa angalia, anakupa pombe. Kwa njia nyingine inamaanisha anakupa roho ya ulevi. Kama alikuwa mlevi, utakuwa mlevi kama yeye. Kama alikuwa msherati, utakuwa msherati kama yeye. Kwa hiyo ndoto hii sio nzuri. Vunja madhabahu ya kijamii, Vunja madhabahu ya ukoo. Mungu anamwambia Gideoni katika kitabu cha Waamuzi 6, anamwambia kaangushe madhabahu aliyo naye baba yako, yaani madhabahu ya Baali. Kwa hiyo kuna kitu kwenye familia yenu usipokishughulikia, usipokiharibu, basi utakuta wewe naye unafata mkondo ya waliofariki. Jinsi walivyoishi ndivyo wewe unakuja kuishi. Hiyo ni onyo. Usiposhughulikia itakutatiza. Nimeota bahari imefurika maji yakatapakaa hata kila mahali kwenye msitu, madamu na masafina makubwa. Aha, sijaelewa pia, yote yakapandishwa juu ya hayo mafuriko. Hii nakuzungumzia wewe Helen Mwenda, kuna changamoto inakuja. Kuna changamoto inakuja, unaenda kupitia kipindi kigumu. Kuna changamoto yaja maishani mwako. Mafuriko haya ni changamoto, wahitaji kumwomba Mungu sana, maana sijui swali ni utastahimili? Ingia maombi ya kufunga na kuomba, akataa kile adui anapanga. Florence unasema niliota kaa navua. Siku, kuna huyo jana ameniandikia na anavua nguo. Sasa sielewi unavua ama unafua. Sielewi. Hebu nisaidie, maana unasema nimeota navua. Sasa sijaelewa kama ni kuvua ile ya kutoa nguo ilikuwa mwilini unatoa, ama ni era ya kuandika nikiweka hivyo ulikuwa unamaanisha unafua. Sasa hata hivyo nitakusaidia tu. Ukiota unafua sawa sawa. Ukufua ni nzuri. Mavazi yanapokuwa masafi inaonesha ni utakaso. Unashughulikia identity yako, muonekano wako, watu wanapokuona unapendeza. Sasa unazungumziwa, kuna mambo mengi unapaswa kuyafanya kama unataka kuboresha maisha yako. Haijalishi nguo ni ya nani, but ukitaka, hata kama ni ya watu, ya mtu mwingine ama ni kibarua unafanya, ili mwenye aliyekupa kibarua afurahie, hata anapokupa kazi hana tatizo na awe na moyo wa kukupea kazi sana, ni bidii yako. Mimi niliacha kupeleka nguo zangu mahali kuoshwa kwa sababu nilikuja kupata ya kwamba hawatumii mashine vile inatakana. Unadhani wanatumia mashini ama wanaosha, wanatumia kitambaa, wanapanguza tu. Sasa kilichofanya nikajua kuna nguo yangu ilidondokewa na supu na ingine ilidondokewa na anointing oil. Sasa vile ninaipeleka inarudi. Sasa siku moja nikaenda pale, nikakuta ghafla tu, nikakuta wanapanguza na kitambaa. So hiyo nguo hata kama imepanguzwa sio safi, kwa sababu nimekuwa kanisani, jasho hiyo yote na unalipa. So nikaachana na wao, maana kazi yao haikuniridhisha. Kwa hiyo unachopaswa kufanya unapoota unafua nguo, nikiiweka kwa njia unayopaswa kuelewa, fanya kazi yako kwa bidii bila kulalamika. Tia bidii, hakikisha umemaliza na umefanya kazi bora, na muonekano wako utakuwa mzuri. Bidii yako itakulipa. Tebi, asante. Sara Otieno anasema shalom, niliota naona mayai punde ikatoa vifaranga, nikauliza mwenzangu Hizi mayai zilikuwa hapa hapa, paka hakuzikula, akasema alikuwa amefungia. Ongera sana. Kuona kuku ametoa mayai ni ishara ya baraka, ni kujiendeleza, ni mafanikio. Yule paka ni jini. Basi sasa kwa mahali umefika, Mungu anakwambia nitakupa neema, nitatunza kile unachokifanya, utapata matokeo. Haleluya. Naomba jamani tukaweze kulike. Nipe tu kidole hapo, sema tu mtumishi wa Mungu, hongera kwa kazi njema unayofanya na utabarikiwa. Wale wanatuma sadaka wana neema, tuma tu sadaka yako, support yako, na Mungu wetu atakubariki. Fanya tu hivyo. Kama ni vile mimi nimejitoa nikusaidie, nipe likes. Hiyo tu. Maana tunapofanya hivyo, tunafanya wale wanaye search wanapata kwa urahisi, wale wananitazama upande huu. Okay. Adi anasema ni kweli nimerudi nyuma kimaisha. Ndiyo, kwa sababu ya hizo ndoto ambazo umeziota. Nikakwambia kuota na marafiki wa kitambo, maeneo ambayo uliishi kitambo, ni roho inayokurudisha nyuma. Ni roho inayokurudisha nyuma, na umethibitisha kabisa umerudi nyuma. So hayo ni madhabahu unastahili kushughulikia. Tafuta mtumishi wa Mungu anayeelewa masuala ya kufunguliwa, anayeelewa nguvu ya ukombozi, atakusaidia mahali ulipo. Tena nikaota niko shambani kwetu kwa babangu, nikawa ninalima na kupanda mahindi ambayo yalikuwa hayakumea. Nikapanda tena mengine, katokea mamangu akaanza kupanda pia, kumwambia nilipanda lakini haijamea. Sasa kuona unapanda na haimei ni roho ya utasa maishani. Unazungumziwa, unahitaji kuharibu roho ya utasa. Hii inafanya chochote unafanya haupati matokeo, haupati results kwa yale unayafanya. Ila pia kuona ni majira mnapanda, mama pia anapanda, kwa familia mnazungumziwa, mnahitaji kuwa na uvumilivu, maana ukipanda leo hautavuna kesho. Unaambiwa kama familia baraka ipo, ila mnahitaji kuwa na uvumilivu hadi muda ufike. Lakini sasa kwa kesi yako unahitaji kupigana na roho ya utasa wa kiroho. Lucy unasema, Waithaka, niliota nikiuzia dadangu maziwa lakini akakosa chupa ya kuwekewa. Please, your sister unahitaji kudeal naye kwa hekima sana. Wahitaji kudeal naye kwa hekima sana, kwa sababu unaweza kuwa unamwambia kile unachomwambia lakini hazingatii yale unayemwambia. Maziwa ni afya, maziwa ni baraka. But sasa yawezekana yale unayemwambia yanaweza kumsaidia, lakini sasa yanaingia kwa sikio moja, yanatokea kwa ile nyingine. Unahitaji kuwa mwangalifu, usiwe unachezea mbuzi gitaa. Sawa sawa. Nimeota nilikuwa mahali pakawa na watu wamebeba mtoto mdogo analia sana, nikampokea nikambembeleza sana akanyamaza. Nimeota nilikuwa na simu nikatuma mtoto wangu aniletee, ikawa anaenda kwa kujilazimisha. Huyo mtoto ndio unazungumziwa, msaidie, muombee asije akawa mtukutu. Ombea mwanao asije akawa mtukutu. Godfrey, namba yangu ya WhatsApp iko tu hapo, ni namba hiyo mnatumia sadaka. Hiyo ndio namba ya WhatsApp. Hata kwenye screen utaona ikipita.
Wambo, andika namba yangu hapo chini. Hiyo hiyo namba mnatumia sadaka ndio yangu ya WhatsApp. Na hata kwenye screen yako hapo kwa WhatsApp, ukiangalia kwa simu yako utaona inapita tu. Hallelujah. Tuendelee likes. Tuendelee kulike. Andika hiyo namba Wambua. Kuna huyo ametuma sadaka yake. Acha niangalie nani. Helen Charo, asante kwa sadaka yako. Baba, namwombea Helen kwa sadaka yake. Helen, Mungu akakubariki. Naomba akakufungulie madirisha ya mbinguni na akakumwagie baraka kwa jina la Yesu Kristo. Kile ambacho kimekuwa kama mlima mbele yako kikang'oke leo kwa jina la Yesu Kristo. Na kwa baraka Mungu wetu akubariki, kwa mafanikio ubarikiwe. Amen. Niyo anasema nimeota nilikuwa mahali pakawa na watu okay. Mtoto huyo aombewe sana, sijakawa mtukutu kama vile nimekueleza. Jambo la pili pia unasema huyu mtoto alikuwa analia sana, ulipomchukua akaweza kutulia. Nimesema hivi kwa somo, ukiona umebeba mtoto okay, ambaye labda mtoto ambaye ana raha, ana furaha, inaonyesha kwamba ni progress, maisha yako unaendelea vizuri. Na sasa hapa kuona ametulia inakuzungumzia Mungu amekupa uwezo wa kufanya mambo na yakawa sawa. Kwa hiyo usijidharau. Lucy Waithaka, ninakuombea kwa sadaka yako. Baba, namwombea Lucy kwa hii sadaka. Utambariki, utambariki Lucy. Utambariki Lucy. Lucy, nasikia Bwana akiniambia nikwambie kuna jambo anaenda kutenda, ni jambo jipya anaenda kufanya na litafurahisha moyo wako, maana ninakuona ukishangaa hili limekuwaje. Kwa hiyo Mungu ametenda. Steven unasema nimeota tukiwa makaburini nikiwa namzika baba yangu, pia nikaonyeshwa kaburi la bibi yangu, japo wote ni wazima. Mambo mawili, yawezekana wakaja wakafa. Sawa sawa. Mambo mawili, inawezekana wakaja wakafa. Unawezekana unafunuliwa kusudi ukaombe ukatae mauti, ama Mungu anakuzungumzia na kwambia muda wako wa kuwa nao umefanya nini? Umeisha. Na jambo lingine, yawezekana Mungu anakuzungumzia haribu madhabahu ya mauti, kemea roho ya mauti pale nyumbani. Kuna maagano ya mauti ambayo yanataka kuinuka kwa familia. Haleluya. Elizabeth, niandikie kwa group ya wale partners wa Ndoto TV. Nafikiria leo nitaenda through that group, na pia leo ningetaka niweze kuwaombea moja kwa moja. Shalom baba, huyu anasema kuota unaona nyoka na huyo nyoka anajila mwenyewe hadi ametengeneza umbo la duara. Nini maana yake? Sasa kama anajila mwenyewe ni confusion. Mungu analeta hali ya kuchanganyikiwa kwa adui zako. Kuna adui wako atachanganyikiwa.
Yale aliyekuwa anataka kukufanyia yatampata mwenyewe. Sawa sawa. Rosti unasema niliota mtoto wangu mchanga amefariki, nikalia sana kwa majuto. Alafu nikamwambia Mister, akawa anamzika, ila akimfukia shimo likawa ndogo. Wakati huo watoto wangu walikuwa wanacheza, nikawa staki waone. Tafadhali muombee huyu mtoto, kataa roho ya mauti, kwa sababu sio muda wake wa kufa. Ndio sababu unaona kaburi limekuwa ndogo. Kwa hiyo litakuumiza moyo, litaleta huzuni moyoni mwako. Kemea roho ya mauti kwa huyu mtoto. Ushauri wangu ni huu. Unahitaji kuchukua sadaka yako, mpeleke mwanao madhabahuni ili ukamweke wakfu tena na ataishi. Fuata kile ninachokwambia. Fuata ninachokwambia. Unasema nimeota kwa rumi yangu kwa kitanda kulikuwa na msichana amelala. Madamu wangu akasema mbona amelala si kawaida. Akamwamsha, akamliza, madamu amekutetesha? Akasema ndio. Akamwambia amka, mi nitaongea. Dadangu, sijakuelewa, ila kuwa mwangalifu sana, kuna jambo litakuja kutokea pale kazini. Kuna jambo linaweza kuja kutokezea na ukaja maybe ukawekelewa jambo, huyu kuja kulala kwa kitanda chako. Please omba, kuna jambo litakuja kuibuka, sio nzuri, sio nzuri. Irene Milao, na kuombea kwa sadaka hii. Baba ukambariki Irene, kampe ushindi, kampe ushindi, kampe ushindi. Thank you Lord. Napokuombea Irene, naona shamba ambalo limenawili vizuri. Irene Milao, shamba imenawili vizuri. Imenawili, naona ikiwa very green. Bwana ananiambia kwamba kuwa na subira, kuwa na subira, bado kidogo tu utaanza kuvuna. Elfas anasema nimeota naendesha baiskeli nikaanguka, nikainuka kutoka kwenye matope, nikajisafi kwenye maji. Well, kuna changamoto yaja kwa maisha yako. Kuendesha baiskeli ni roho ya kung'ang'ana, ni roho ya kung'ang'ana, maana unatumia nguvu katika bidii unayeweka, nguvu unayetia kwa kile unachofanya, unakuta haufaulu. Sasa kuona umeanguka, Biblia inasema mwenye haki huanguka mara 7 kisha akasimama tena. Napenda hii, ulisimama kutoka kwenye matope kisha ukaenda ukajiosha. Sasa matope ni majaribu, sawa sawa, matope ni majaribu ambaye anataka kukuharibia jina, kukuharibia hadhi yako na heshima yako. So napenda hapa ulipoenda kujiosha, kuna kipindi kinakuja, ila jaribu kusimamia utakatifu na Mungu atakutetea. Unasema shalom, nimeota kuwa ninafuga kuku ya white, nilienda ikarudi nikapata kuku amekufa, nikauliza alikufa na nini, nikaambiwa alikufa na baridi. Please, unazungumziwa kuhusu majira, elewa majira ulio ndani yake, ya kwamba sio kufanya kila kitu kwa majira fulani. Kila jambo lina majira yake. Maana kuku ameuawa kwa ajili ya baridi. So kuna vitu unapaswa kujua kabla uvifanye, inafaa kwa majira ipi ndio unazungumziwa. Kwa lugha rahisi, elewa majira yako, elewa season ulio ndani yake. Kwa mfano, huwezi ukaenda kupanda wakati ambapo mvua imeisha, huwezi ukavuna.
Irene anasema wapendwa to like jameni. Praise God. Mtumishi unasema nimeota nikipanda mbegu za njahe. Ni nzuri, Mungu anakuzungumzia, uko kwenye season ya kupanda. Haijalishi ni majira ipi ama yapi uko ndani yake, but kitu unapaswa kuangalia njahe huchukua muda gani kaweza kumea ama kukomaa. Kwa hiyo ukiweza kuelewa inachukua muda gani, basi unazungumzia kwa hiyo period ya hiyo miezi, kuna jambo ukilifanya utafaulu. Kama inachukua miezi 3, basi unaambiwa kwa miezi 3 kuna jambo unalopaswa kufanya, utapata matokeo. Kuosha manguo nisha kueleza hiyo. Beatrice anasema aki kitambaa, aki hao ni wabaya. Sija kuelewa unamaanishaje Beatrice. Saiba anasema nimeona nikipaa kwa bahari na kulikuwa na mawimbi, kisha nikaona watu wakielekea kuzama kwa mashua, nikawasaidia mpaka nje. Okay, sitaki hata kusoma zaidi. Unapoona unapaa kama kesi yako, Mungu anakuinua, Mungu atakuinua ili uwe msaada kwa wale ambao hawafaulu, hawa wanazama. Unanielewa? Kuna mambo ambayo Mungu atakusaidia kuondoka ndani yake, maana hawa wanazama ni changamoto ya maisha, ni changamoto ya maisha. Wewe tayari Mungu ashakuinua juu ya hiyo hali. Sasa Mungu anapokuinua anakuinua kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo ndoto yako ni nzuri, ndoto yako inakuashiria kwamba Mungu amekupa uwezo, atakufikisha mahali ili na wewe ukaweze kuwa msaada kwa watu wengine. Aha. Nimeota tukiwa na mme wangu tunatayarisha githeri, maize and beans tukiwa tumekaa kitandani. Mungu anawazungumzia about unity. Maharage na mahindi. Sasa kati yenu nani mahindi nani maharage? Ila Mungu anazungumzia kuhusu unity. Na ndio maana unaona mkiwa kitandani. Kitanda ni madhabahu ya ndoa. Mungu anazungumzia mkiwa na bidii, mshirikiane. Sawa sawa, mshirikiane. Kile mtakachokifanya kitawatosheleza wote. Huwa wanasema mashine haiwezi toa. Sasa nilipotoka hapo nikapeleka kwingine wanaosha na mashine, zilitoka. So zilitoka. Zilitoka. Na sio mimi tu nilikuta pale analalamika, wengi wengi walikuwa wanalalamika. Akipeleka nguo inarudi ikiwa bado ni chafu. Kwa hakika watu wengi walihama, maana haiko mbali na hapa nakoishi, ni mahali napita. Kwa hiyo ilipoteza wateja wengi, so shida ni wao. Alafu nakuta kubadilisha wafanyikazi. Ukienda wiki hii utakuta yule uliyempata wiki jana hayuko, ni mwingine tena. Naomi anasema asifiwe Yesu. Amina. Naitwa Naomi toka Tanzania. Mimi nimeota kuna watu wapo uchi na inaonesha ni gerezani, lakini wapo wanasagana wanawake na si mara moja. Nimewahi ota ndoto okay, design hiyo. Sasa ndoto hii nakutahadharisha, huenda una watu wako, marafiki zako ni wasagaji, Kwa hiyo unazungumziwa mazingira yako sio mazuri. Angalia ile roho isikufate, ile tamaa isikuingie. Alafu unaona ni gerezani, unazungumziwa hawa watu wamefungwa. Ya pili, inawezekana unaambiwa na Mungu, vunja hiyo roho, maana eneo ambayo upo ni roho ambayo inainuka kufanya kazi kwa njia isiyo nzuri. Leo hii ni kitu kimekuwa hadharani. Kama mji ambao nipo ni nyingi, hata unapita tu unakutana na, yani acha tu. Niliota watu wanakimbia sana na mtoto na moto unateketeza kila kitu na watu wanakimbia wakielekea chini Kibera. Nikaambiwa waambie watoe nini mazakari kando ya nyumba. Sijaelewa mazakari, but Petronila Wekesa, tuombe, unaelewa ile hali ambayo tumo ndani yake kama nchi ama taifa. Jana umesikia rais amepeana amri, ametoa tamko ya kwamba askari wawapige miguu risasi na kuwavunja, mtu atoke hospitalini akienda kotini. Swali ni utatofautishaje huyu mwizi wa kupora na anayeandamana? Kwa sababu wamechanganywa. Tunaona wale ambao wana marungu ambao wanaitwa goons wanalindwa na askari, wanatembea na askari, wanabebwa kwa gari ya askari. Sasa tamko hilo inaonesha watu wengi watavunjwa miguu. So sio kuzuri, sio kuzuri. Tumeona waziri huyu akipongeza askari kwa kile kilichofanyika. Sasa wewe unawapongeza na watu wamekufa wengi. Sasa ukiendelea kuua utaongoza nani? Wakati mimi nina swali hii. Tunaona vituo vya polisi vinachomwa moto. Swali ninajiuliza, wafungwa wale wako pale kwenye kituo huwa wako wapi? Inachomwa ndio, but wafungwa wanaenda wapi? Hatujaona, tumeambiwa wafungwa idadi fulani wamekufa ama wametolewa. Risasi pamoja na silaha huwa ziko pale zimehifadhiwa. Huwa zinaenda wapi? Risasi kwa moto zitaanza kulipuka, but wafungwa wako wapi? Maana hamtaniambia mmechoma police station na ina wafungwa, basi wafungwa wanakufia mle ndani. So kuna vitu vingine unaangalia tu unasema hatutabeba wajinga muda wote. Tunaangalia magari yanachomwa, wenye magari hawajatokeza kusema kwamba gari langu lilichomwa. Mwanasiasa mmoja alisema wakati fulani wao ndio wanaleta magari na wanachoma. Sasa tutaaminije hata labda magari mengine yanachomwa yametolewa kwenye garage, magari ambayo hayafanyi. Anyway, sio kuzuri, tuombee nchi yetu. Especially kile rais alisema jana ni mbaya. Ni mbaya. Ni mbaya kabisa. Utapigwa risasi mguu wakuvunje. Sasa utaenda kupiga kura na umelemaa. So huyu Wekesa, unachokiona, tuombee tu nchi yetu, ndio kile unachozungumziwa. Naomba kumaliza. Naomba nimalize. Saiba, nimetafsiri ndoto yako nyingi. Huyu ni Chaza anasema, niliota niko na kiongozi mmoja anaendesha truck kuzunguka uwanja na nikashuka kumpa direction ili asigonge ukuta.
Nikapanda tena truck, lika flow down, tukalinyanyua. Nikamuomba msamaha, akacheka na kunihaga. You see, hakuna mtu asiyekosea. So Mungu anakuzungumzia ya kwamba unahitaji kuwa na moyo kama wa huyo. Ulimuomba msamaha, akacheka, akakuhaga. Kwa hiyo na wewe kuna mtu unatakana umsamehe na umuhaga, na maisha isonge. Haleluya. Nimeota mme wa boss wangu ananiambia nipike chapati. Jamani, simuandikage tu vile inavyotakikana. Sasa kuniandikia NPKE, sasa sielewi, inabidi nisumbuke sana kuelewa kile unachojaribu kusema. Godfrey, naomba uniandikie vizuri, andika vizuri kama mtu aliyeenda shule tafadhali. Joshua anasema Bwana asifiwe, nimeota sewage imejaa kwa ploti, imeenda juu mpaka 3 floor, but nilifumbana tu nayo ikiwa watu wamefungua inaenda kwangu. Okay. Josephine, kuwa mwangalifu sana, uombe Mungu, kuna vita itainuka pale. Kuna vita itainuka, utainukiwa. Mungu akusaidie. Haya ni majaribu, ni vita ambao inaelekezwa kwako. Kuna vita vitainuka kwa ploti. Ruth Ouma, baba, nimeota mama mkwe wangu ameanguka kutoka kwa kiti mahali amelala. Please muombe position yake ya kuwa mama kwa familia inafika mwisho. Inafika mwisho, ni spirit of death. Kwa hiyo nafasi ile yake kama mama itakosekana kwa familia. Najaribu kuangalia wale sijatafsiri ndoto zao niwasaidie. Esna unasema Bwana asifiwe, niliota namsalimia baba yangu akiwa kwa kaburi alikufa. Nilisikia sauti ikisema niishi maisha mazuri na alikufa mwezi 2. Naomba unisaidie mtumishi. Kitu cha kwanza, ile bond yako na mzazi, especially kama mlikuwa karibu, haiishi haraka hivyo. Jambo la pili, kule kumfikiria ni jambo la kawaida, ni jambo la kawaida. Sasa tayari una baraka kwake, baraka ambazo amekuachia. Lile kusema ya kwamba huwe na maisha mazuri ni baraka, ni baraka. Miezi 2 ni kidogo sana ya kukufanya umsahau, huwezi msahau. Wengine tumewapoteza watu wa maana, bado tunawafikiria leo, karibu miaka 20 bado tunawakumbuka kila siku. Kwa hiyo hii sio mbaya, ni ile bond ulikuwa karibu sana naye, ila sasa elewa kwamba umebarikiwa, endelea na kile unachokifanya. Aisha unasema, Aisha Hassan anasema mtu kunipulizia air freshener inanukia vizuri, but he was gay guy, maana yake ni nini? Please, hii sio nzuri. Angalia huyo mtu, angalia sana, anatafuta kuachilia ile roho ndani yako. So sio nzuri uwe na hiyo tamaa uanze kufanya vitu ambazo sio nzuri. Niliona nimelala chini kwa tumbo, adui yangu anapiga picha, amevaa viatu virefu lake. Niliamka. Okay, kupigwa picha sio nzuri, na tena ni adui anakupiga kwa tumbo. Omba usije ukapata mashambulizi na matatizo ya tumbo. Sasa hii kuona unakimbizwa na lizard hapa ni Ni roho ambaye anamonita maisha yako, anakumonita unafanya nini, unasema nini, na kunyongwa. Hizo ni nguvu za giza, inaonyesha maisha yako uko chini ya mashambulizi ya nguvu za giza. Mungu awabariki sana. Ana Mkina asema Bwana Yesu asifiwe mtumishi, nabarikiwa na kipindi hiki sana. Mungu akubariki sana Ana, barikiwe sana. Jiunge nami kesho pia majaliwa, muda wa saa 5 kila siku saa 5 tunakuwa hewani kwa kutafsiri na kujifunza kuhusu ndoto. Jamani, Mungu wetu akawabariki, awabariki popote mlipo. Ninaomba baraka zake Yesu zikawe pamoja nanyi. Elewa kujua maana ya ndoto yako inakuwa bora sana kwa usalama wako, maana ndoto sio mashambulizi, ila ni funuo ama mafunuo katika ulimwengu wa kiroho. Elizabeth, naona sadaka yako, ninakubariki, ninakuombea mema. Naomba kwamba Mungu atajitukuza kwa kila hali unayopitia, akakupe ushindi kwa jina la Yesu, amen. Ni mchungaji wako Peter Shammah Njihia. Kumbuka tujiunge nami kwa kipindi kingine kwa YouTube. Kama hauja subscribe, fanya hivyo na Mungu atakubariki. Hadi kipindi kijacho, shalom.